Baby, hii sehemu ni nzuri, nimeipenda sana.
Yeah, ni kweli. Umefika wakati tunatamani kuwa na baby, je, umesema hujawahi kuwa na baby?
Ni kweli mpenzi, sijawahi kuwa na mtoto. Nyumbani kwetu hali ni mbaya, ningeshika ujauzito ningesumbuka nao tu. Lakini maadam sasa hivi nina maisha mazuri, ninaweza kuwa na mtoto.
Wife, baby wetu anazidi kukua.
Ni kweli mme wangu, mtoto wetu amekuwa sasa. Na sasa ninaona ni wakati mzuri nimweleze ukweli wote vile jinsi alivyopatikana.
Okay, fanya hivyo.
Karibu mama, ingia tu, mlango uko wazi.
Baraka mwanangu, nimekuja, kuna jambo la muhimu sana nataka nikueleze.
Ah, jambo gani tena mama? Nilikuwa najiandaa niende mpirani saa hii.
Jambo hili ni muhimu kuliko hata huo mpira unaowazia wewe.
Sawa, niambie tu mama.
Baraka, ile pesa niliyokukabidhi ulihesabu?
Ndiyo mama, ni 60,000.
Sawa. Sasa ninataka nikueleze habari nzima kuhusu hizo pesa nilizokukabidhi. Pesa hiyo niliitumia kununua kitu cha thamani ambacho hakikutoka katika tumbo langu. Niliitumia kwa ajili ya kukununua wewe.
Kuninunua mimi kivipi tena mama?
Baraka, mimi sio mama yako mzazi. Mimi nimekununua kwa pesa hiyo niliyokukabidhi mkononi. Mama yako anaitwa Furaha. Anaitwa Furaha Musa. Alikuja kwangu akiwa na wewe, akaniambia kwamba anauza mtoto kwa gharama ya shilingi 60,000 ili apate nauli ya kwenda kutafuta maisha mjini. Na endapo atakosa 60,000 kwangu, hatoenda kwa mtu mwingine yeyote, atakutupa popote na yeye atafanya inavyowezekana ili tu aweze kufika mjini. Ndipo nikaona ni heri nimpe hiyo pesa 60,000 kwa sababu ingekuwa ni vigumu kwangu kuona kwamba anakutupa mtoto usiyekuwa na hatia. Hivyo ndio ukweli ulivyo mwanangu. Usilie mwanangu, ninajua mama yako anapoishi. Jiandae kesho uende pamoja na hizo pesa. Ukifika mpatie hizo pesa, yeye atakukumbuka. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Mlinzi, samahani, sijui wenyewe nimewakuta.
Wewe nani na una shida nao gani?
Mimi naitwa Baraka, ila shida yangu ni nzito. Kama mama mwenye nyumba yupo, naomba uniruhusu niingie nikaongee naye, au muite hapa hapa. Wakati naongea naye utasikia kila kitu.
Sawa, subiri hapa nikamuite. Ehe kijana, hujambo?
Sijambo mama, shikamoo.
Hebu nieleze shida yako haraka haraka, nina kazi kule, muda unaenda sasa hivi.
Samahani mama, wewe ndo Furaha Musa?
Ndiyo mimi, kwani vipi?
Mimi naitwa Baraka, ni mtoto ambaye niliuzwa na mama yangu kwa shilingi 60,000.
Ha? We mtoto ondoka, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Sitaki uniharibie maisha yangu. Ondoka.
Tafadhali mama, usinifanyie hivyo. Mimi ni mtoto wako.
Toka hapa, pumbavu wewe. Nani mama yako? Mi naweza kuzaa uchafu kama wewe?
Mama, naomba niambie babangu alipo nimfuate.
Ati nini? Hebu usinitoneshe kidonda kilichopona. Ondoka nyumbani kwangu nimekwambia. Sitaki kukuona. Ondoka. Ha, madam. Kumbe una mtoto mkubwa namna hii. Ha? Pumbavu wewe. Na kuanzia saizi huna kazi.